Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Deno, vipi bro?
Poa poa, shukurani kwa Mungu. At least leo ametukumbuka. Imekuwa tu draw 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 draw. But leo at least tumepata win, strong win, sio win tu. Na zile points zenye tumecollect ziko na negative, ziko sawa na negative ya Wolves. So siwezi sema ati wameamka, lakini Manchester ni ile ile tu. But Amorim kuna makosa zenye anafanya, zile obvious, obvious mistakes. Unachukua Heaven unamweka central defense, hana any experience, unamweka hapo unataka akushindie game ama akuwekee clean sheet. Ni ngumu, si rahisi, unless atafute midfielder kama huyu wa Nottingham ama atafute akina Caicedo, akina Rice, ule mtu mwenye ana drop back kwa central defense ndo atampea ile support, lakini akibakia peke yake na labda umekutana na mtu kama Bournemouth mwenye tunaenda kukutana naye next, hapa kuna kibarua. Naomba Mungu De Ligt akuwa amerudi, at least akiwa hii game kutakuwa na changes kwa ile nini, then ile kitu yenye aliambia maplayers nini ile break ndio akakuja second half awaambie wafanye tu hivyo hivyo ile game next. Juu ukiona Cunha alikuwa na hold ball, but venye alirudi ilikuwa one touch, ikienda sana two touch, anapeana ball. Then Mount ile pia venye ameplay hapo, ameplay role smart. Ukiona mtu kama Bruno pia amejituma, amejaribu, lakini sasa shida tu iko kwa most of our new signings. Ukiona mtu kama Mbeumo alianza vizuri, akafika mahali ameflop, amerudi chini, as in si ule Mbeumo mwenye tunajua. Na kumbuka hapa mbele kuna AFCON. Hivi anaweza cheza vibaya hivi, namba iende huko. So a keep up, aeke bidii, then awin hiyo namba venye amewin hivyo, ndio anapewa 90, lakini huwezi jua nani ako kwa kiti na atakuja akiwa aje. Then hapo mahali pa Mainoo ampe dakika ndio akuwe na match fitness. Then juu Mainoo ukimpea tu hiyo chance, najua kitu yenye najua niko sure nayo ata utilize hiyo chance na ataitumia vizuri sana. Yeah.
Umezungumza kuhusu Matheus Cunha. Tumeona amepoteza chances kadhaa leo. Na licha, do you think ni somehow kuflop ama ni ile pressure ya kurudi ile uwanja alikuwa juu? Amekuwa na zile shots anapiga na anapiga shots zingine zinaenda tu kwingine.
Unajua Matheus Cunha hapo ndo alitokea. Na ukiona most of the players opponent wanamjua. Wanajua wakifanya hivi watamuua, wakifanya hivi watamuua. Na ndio maana ukiona alikuwa na akijaribu kubeba hii ball wanamfika wote, anazilose hizo chance zenye amepoteza hizo ni ile yani as in wale maplayer wenye alikuwa nao wanajua zile tactics zenye anatumia. But akikeep on trying hivyo kwa game next, hope hizo chance hata utilize, hata zipoteza tena venye amepoteza kama hizi za leo hizi. But hizo chance mostly zilikuwa za first half. Second half at least alikuja aka improve, aka work on his mistakes na aka improve. Yeah.
Upande wa clean sheets, Manchester haiweki clean sheets. Is this down to goalkeeper ama ni defense?
Hapo mali hata sio okay. Ni ukiona kama bao ya leo hii ilifaa midfielder mmoja mwenye ndo mwenye angezuia hiyo bao. Then defender kutravel awa travel. Juu hiyo ball, hiyo cross venye ilikuja mara ya kwanza, mtu ange travel vizuri naenda mwingine aenda shield huyu jamaa wa chini huyu mwenye aleta hiyo cross, hope hiyo bao haingeingia. But hapo silaumu mtu mmoja, hapo nalaumu yani squad yote ya Manchester na walaumu tu hiyo bao. Na kuconcede bao na timu yenye haija concede bao more than 5 games, nyinyi mna concede, meaning kuna bado safari iko. Gola anajituma, Gola hata ukiona vitu zenye anafanya at least yani Lemosa ako better than Onana. Onana alikuwa anafanya hizo, yani alikuwa na ego, lakini hiyo ego haikuwa inamsaidia. Huyu hana ego, lakini anatumia ile mind, akili yani. Yeah.
Man of the match.
Man of the match mimi napea Bruno, ameplay role mzuri. Acha tu aendelee hivyo hivyo, game next win win. Tuki collect hizi points tutafika mbali, lakini tusipo collect tena tutajipata tu huko, utaanza kusikia venye Real wameanza kusema oh, Ati wamepewa coach hii game yake ya mwisho, Amorim atarudi hivyo. Na maplayer wa Manchester wasisikia hao kwa hao wa sijui ni mabandit, wasisikiza hao sana. Hao wa concentrate kwa vitu zao, juu once umesikiza huko, obvious huyu mtu atakutoa target. Chapa zoezi yako, ingia uwanja, fanya shughuli.